Habari ya wakati mtazamaji wa TBC1, BIMASHADA iko hewani, bibi, mama, shangazi, dada, tukizungumza nao, tukisikiza mambo mbalimbali kutoka kwao, mafanikio, changamoto, safari zao, milima na mabonde waliopanda na kushuka, lakini lengo kuu ni kukuonesha nawe kwamba mwanamke unaweza ukaanza hapo ulipo na kusonga mbele kabisa. BIMASHADA hii leo tupo nyanda za juu kusini, jiji la Mbeya. Tumemtembelea BIMASHADA ambaye naye atatueleza safari yake na mambo mbalimbali ambayo anayafanya. Anaitwa Bi Elizabeth Maginga, ndio jina ambalo mimi nalifahamu. Huenda akatuambia na mengineyo ambayo yuko nayo, lakini atatueleza kuhusiana na kile ambacho anakifanya. Tunafahamu mwanamke ni mtu mwenye huruma, ni mama, ni dada, ni shangazi ambaye anayabeba mengi yanayohusu maisha ya mwanadamu ikiwemo tangu utotoni mpaka ukubwani. Kwa hivyo kuyazungumza ni kwamba Elizabeth, moja kati ya shughuli anazozifanya amekuwa akiangazia watoto zaidi, na ni kwa namna gani anaangazia hawa watoto na madhila wanaokutana nayo, darasa huru, lakini pia mwanamke kuona kwamba tunaweza, ndio wasaa wake kuweza kufanya. Elizabeth, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Hongera kwa kazi unayoifanya.
Nashukuru sana.
Pengine BIMASHADA anatufuatilia pamoja na wengineo, kwa maana kina baba tupendi kuwaacha nyuma, kwa sababu na wenyewe pia wanakuwepo katika kufanikisha yale ambayo tunayafanya. Pengine tueleze wewe ni nani na ni shughuli gani hasa ambazo unafanya?
Okay. Mimi kwa majina naitwa Elizabeth Maginga Tobias. Naweza kusema ni afisa ustawi wa jamii, lakini nimesoma pia masuala ya afya ya jamii na binafsi pia napenda watoto. Shughuli nazozifanya sana sana ni mwanzilishi wa hichi kituo cha kulea na kufundisha watoto. Kwa hiyo naweza kusema shughuli kuu ninayofanya ni kulea na kufundisha watoto. Japokuwa sio mwalimu specifically, lakini nimetafuta watu ambao wana hiyo fani ya ualimu wanisaidie katika kufundisha hawa watoto ambao tunawalea hapa We Care Kids School.
Ni kitu gani kimekusukuma kutazama watoto, kwa sababu ushasema ni afisa ustawi wa jamii, japo tunajua huko nako kwenyewe mnadili na hao hao, huyu kafanya vile atakuja kwenu, mtoto apatie matunzo atakuja kwenu. Pengine hiyo ndo ilikufanya upate hiyo hali ya kutamani kukaa na watoto, kulea watoto na kuwasikiza watoto wanachokipitia.
Ya, ni kweli. Kwanza kilichonisukuma zaidi, mi napenda sana watoto. Watu wanaonifahamu wanajua jinsi gani napenda watoto. Kwa hiyo nilivyokuwa nazunguka kwenye shule mbalimbali, nilikuwa natamani kuona watoto wale wadogo, kwa sababu mimi nimejikita wale watoto wa umri wa mwaka 1 hadi miaka 5. Nilikuwa natamani kuwaona wakiwa wanasoma au kujifunza katika mazingira yanayoendana na umri wao. Kwa hiyo nikaamua kuanzisha hichi kituo ili niwape tu hiyo nafasi kwamba wao waweze kusoma katika mazingira yanayoendana na umri wao, waweze kupata zile kujifunza kwa michezo zaidi, waweze kupata fursa ya kuwa na vitu ambavyo vinaweza vikawa na ile child interest. Kwa hiyo nikaona nikianzisha kituo ambacho kita specialize kwa hawa watoto ndio naweza nikafikia ile passion yangu.
Safari ilikuwaje mpaka kuyafikia haya, mpaka kuwepo hapa sasa?
Oh, safari haikuwa rahisi hivyo. Unapambana ya, lakini nakumbuka safari ilianza 2017 na ambapo niliamua rasmi kusajili hichi kituo, na of course nilianza na watoto of course kama watatu hivi, ambapo wazazi wangu waliniamini tukafanya kazi, na kwa sababu interest ilikuwa ni kwamba tunatamani, yani tulikuwa tunamuona mtoto kama ndio customer wetu wa kwanza. Ndio mzazi anaweza kalipia akafanya zile payments, lakini tulikuwa tunamuona mtoto kama ndio mteja wetu namba moja. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi kuona jinsi gani mteja wetu wa kwanza atakuwa satisfied. Kwa sisi tulivyokuwa tunaanza, tulimweka mtoto katika center ya kila kitu tunachokifanya katika maamuzi. Hata tulivyokuwa tunajenga, tulikuwa tunamfikiria mtoto kwamba je, akiingia humu ndani, tulivyokuwa tuna decorate madarasa, tulikuwa tunasema mtoto akiingia humu ndani atafurahia au ata. Kwa hiyo tulimweka mtoto katika center na ikawa rahisi kwamba hata wazazi walivyokuwa wanakuja kutembelea kituo wanatafuta labda vituo vya kulea watoto, akija na mtoto tulikuwa tunawahamasisha wengi waje na watoto. Kwa tulikuwa tunaamini yule mtoto akifika tu hawezi kuresist yale mazingira ambayo tumefanya nini, tumeyaweka. Kwa hiyo ndio imetufanya hadi tumegrow, tumefika hapa kwamba tumeweka mtoto kwenye center kila kitu tunachokifanya, na kweli kawa tumefikia hapa.
Ni safari ambayo si ya muda mrefu sana, lakini huenda ikawa imeleta matokeo pengine katika kuwapa watoto kile ambacho wanakitamani kukipata ili wakue katika malezi yaliyo mema kabisa. Ni vitu gani ambavyo huwa mnavifanya hapa?
Okay, hapa kikubwa kabisa tuna Watoto tunaopokea hapa ni watoto kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 5. Na kama unavyojua hawa watoto wa kuanzia mwaka mmoja hadi miwili, most of the time unaweza kukuta labda wengine wako tu nyumbani, au mzazi anaweza akasema mimi mtoto wangu labda bado ni mdogo kuanza, lakini kituo chetu kwa hawa watoto wa kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 2, yani hawasomi ile straight. Wao tunaangalia zile developmental milestone, yani yale makuzi ya awali. So unajua kwa mfano unaweza kukuta mtoto akiwa na mwaka mmoja, miaka 2, kuna vitu ambavyo anategemewa kuwa ameviachieve au amevifikia, aidha katika kijamii, katika kimawasiliano, katika kujifunza. Kwa hiyo tuliamua kuweka hiyo level ya hawa watoto wadogo ili tuangalie, je, wameachieve hivi vitu. Kwa mfano unaweza kukuta mtoto labda ana mwaka mmoja na nusu anategemewa kwa by huo mwaka huo umri au ameweza kuna nini, ameweza labda kuwa anaongea baadhi ya maneno au ameweza kupata zile social interaction, ukiweka mahali aweze kuchangamana na wenzie afu wacheze pamoja. Kwa hiyo unakuta kwa mfano akiwa tu nyumbani anaweza labda kwa mfano labda unaweza kukuta mwingine hana watoto au hana siblings. Kwa hiyo hapa akija hapa kuna mwalimu ambaye ni special kwa ajili ya hao watoto wadogo wa chini ya miaka 3. Kwa hiyo anawasaidia kufanya kuachieve zile developmental milestone, kwamba labda aweze kuanza kula mwenyewe, kujilisha mwenyewe, zile masuala ya toilet training ndio tunavyovifanya, ili sasa anapofika miaka 3 sasa aweze kuanza zile level zetu zile za awali, kwamba aweze kuanza scribbling, aweze kushika kalamu na kuandika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna hawa watoto wadogo ambao ni chini ya miaka 3, alafu tuna wa miaka 3, tuna wa miaka 4 na wa miaka 5. Kwa hiyo tumewagawanya kwa hizo levels. Na shughuli ambazo tunawafanyia pale kwa hao miaka 3, wanafuata kabisa ile syllabus ya awali, kwamba wanaanza kufundishwa kuscribble, kucount, kuhesabu, kusoma some zile maneno ambayo ni labda yale mepesi. Watoto wetu hapa wanaweza wakasoma, of course utaona baadaye wanaweza wakasoma zile simple words, watoto wetu wa miaka 5 hadi 4. Kwa hiyo ni kwa sababu tu tumewajengea ile nani kwamba yani tumewajengea ile capacity kwamba wao wanaweza kujiamini na wanaweza kufanya hivyo vitu.
Katika kuwajengea watoto hao kujiamini na kuweza kufanya mengine makubwa huko mbeleni katika ukuaji wao, kuna swala zima la ukatili kwa watoto, na naamini ni moja kati ya kitu ambacho mnakifanya hapa. Huenda kuna kitu ulikiona pengine kwa hapa nchini Tanzania kuhusiana na ukatili kwa watoto. Kwa nini ulifikiria kwamba watoto hawa wanapaswa kujifunza masuala ya ukatili, wafahamu ukatili ni nini? Ni kitu umekiona hapa nyumbani kwamba labda hatujafikia kwa kiasi hiki kwa watoto kufahamu masuala ya ukatili?
Yani ni kweli kama nilivyokuambia, sababu ya sisi pia kufika hapa tulipo ni kwa sababu tulimfikiria mtoto, yani tuliamini kwamba mtoto anaweza katika level yake. Kuna namna ambayo unaweza ukamweleza vitu ukatumia lugha ambayo yeye anaweza kuielewa, kile kile kitu kikubwa ambayo mtu mzima anaweza akakielewa, na mtoto unaweza ukadesign labda lugha, maneno yanayoendana na umri wake akaelewa. Kwa hiyo tuliona, of course mimi kuanzisha hii program ya Teen Talk, tuliona kwamba kuna changamoto nyingi watoto wanapitia, kwa mfano ukatili, na kuna intervention nyingi au miradi mingi ambayo inatokea inasema jamani, tuwalinde watoto, tuwasaidie watoto, lakini unakuta yule mtoto ambaye tunasema wote jamii nzima inasema tumlinde mtoto, unakuta yule mtoto hajui hata analindwa na nini, ni nini. Unasema ukatili, mtoto labda ukimuuliza ukatili ni nini, hajui, si ndio? Kwa sisi kupitia hii programu yetu tulisema tunatamani mtoto ashiriki. Yaani tunatamani mtoto ashiriki kwamba afahamishwe kwamba tunaposema tunaenda kumlinda mtoto, mtoto naye awe anajua kwamba ukatili ni nini, aelewe zile aina za ukatili, si ndio? Aelewe zile early warning indicators kwamba ikitokea nimeona kitendo hiki kinaweza kikapelekea mimi kufanyiwa ukatili, si ndio? Lakini pia kuna matendo ambayo watoto pia saa nyingine wanaweza wakafanya wao ambayo yakapelekea wao kufanya nini? Kufanyiwa ukatili. Kwa mfano, naweza kutolea mfano labda majumbani, sisi wote ni wazazi, si ndio? Kuna hii form ya abuse ambayo tunaita physical abuse, ile kupiga, si kuchapa, si ndio? Wazazi wengi waga wanaitumia kama jinsi njia ya kuwa discipline watoto, si ndio? Kwa hiyo lakini unaweza kukuta labda mtoto kuna matendo fulani yamepelekea labda ameambiwa fanya hivi, hajafanya, si ndio? Kwa unakuta mzazi, of course sio kitu kizuri, mzazi anamchapa ambao pia ni abuse, si ndio? Kwa hiyo sisi tukaona kwamba pia kupitia programu yetu watoto wanaelekezwa au wanafundishwa kwamba huu ni ukatili. Tunaposema ukatili maana yake ni hii, hizi ni aina za ukatili, lakini pia kuna matendo fulani ambayo ukiyafanya wewe kama mtoto yanaweza kukupelekea ukafanya nini? Ukafanyiwa ukatili, hasa hizi ambazo ni physical, si ndio? Kwa hiyo sasa haya matendo uyafahamu, Uweze kufanya nini? Kuyaepuka. Kwa mfano ukiambiwa na mama labda fanya hivi, fanya, si ndio? Kama ni kitu ambacho kiko vizuri, yani hivyo. Kwa hiyo tukaona kwamba watoto hawashirikishwi kwenye sometimes kwenye masuala ambayo yanaendana, kwenye masuala ambayo yanawagusa sana sana, hasa kwenye upande wa taarifa. Kwa hiyo sisi tumejikita katika kuwapa watoto taarifa ili waweze kufahamu, alafu na wao pia wanaweza wakajilinda, kwa sababu kwenye upande wa ukatili unaweza kukuta kwa mfano kama jamii nzima inaweza ikawa na intervention ambazo zinataka kuwalinda mtoto, lakini kama mtoto hatakuwa na taarifa kwamba nikiona hiki niende kumwambia mama, inaweza ikawa ngumu wewe kujua kama mtoto wako amefanya nini, amefanyiwa ukatili, si ndio? Kwa sababu hajui.
Ama wakati mwingine hajui kwamba huu ndio ukatili, kwa hiyo natakiwa kwenda kusema, lakini inaenda kusema kwa nani? Au inawezekana hiki nilichofanyiwa ni sawa kwa sababu sijawahi kuambiwa kama ni kitu kibaya.
Yes, sijui kuambiwa kama ni kitu kibaya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tumefocus tu kwamba tunatamani mtoto awe empowered. Hata takwimu, ukisoma ripoti, mimi huwa nasoma ripoti nyingi za UNICEF, mashirika yanayodili na watoto, kwa sababu mimi pia nataka kujikita sana kwenye watoto, lakini pia nataka kuwa empower watoto. Yaani naamini watoto wakipata taarifa kwenye masuala yote yale, hata katika masuala ya ukuaji, kwa sababu sio tu ukatili wa kijinsia kwa watoto tunaodili nao, pia tunadili katika kuwaelezea watoto masuala ya ukuaji, si ndio? Watoto wanavyokuwa kuna hatua wanapitia, na zile hatua zinakuwa na mabadiliko ya mwili. Mtoto anakuta haelewi, si ndio? Unaweza kuona mtoto wa kike wa kiume, vitu vinabadilika kwenye mwili, yeye hajui ni nini, si ndio? Anakuwa puzzled, watoto wanakuwa frustrated kwamba kwa mfano anaweza kukuta labda mtoto mwanzo alikuwa tu soft, baadaye anaanza kuona pimples, inamchanganya ni nini, lakini kumbe kuna explanation kwamba katika huu umri labda mwili wako una produce a lot of oil, yani unamuelezea katika lugha yake ambayo anaweza kaielewa. Kuna kwenye chest kuna vitu vinatokea kama ni msichana, ni nini hichi, mwanzo hakuwa nayo, si ndio? Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba watoto wanahitaji pia explanation ya haya masuala ya ukuaji, na ndio maana tumejikita.
Mtazamaji wa TBC1, BIMASHADA bado iko hewani. Tupo na Bi Elizabeth ambaye yeye yupo na kituo ambapo anazungumza na watoto, anawapatia taarifa mbalimbali kuhusiana na mwenendo wa maisha yao katika ukuaji wao. We Care ndipo tupo hapa na tupo na Bi Elizabeth kama alivyokueleza, lakini naamini mwanamke ambaye unatutazama kwa sasa, lakini pia hata baba, namna ya kufikisha taarifa kwa mtoto, namna ambavyo unaweza ukaepuka kumpiga mtoto wako, kumbe ni taarifa tu kwamba hiki usifanye, si jambo zuri, na mtoto akaelewa pasina kumfanyia ukatili wote. Tumekuwa tukishuhudia kesi mbalimbali, inawezekana hukukusudia kumpiga mpaka kumpatia hayo madhara, lakini kofi moja tu, kumbe inawezekana muda wake ulikuwa umefika, mtoto kushne wenyewe wanasema umempiga, amedondoka, amepoteza maisha, na unajikuta unaingia kwenye matatizo makubwa zaidi. Kwa hivyo ili kuepuka yote, mtoto anataka tu sikio na wewe kutumia kinywa chako vyema kuweza kumuelezea kwamba hiki unachofanya si sawa. Eliza, sidhani kama itakuwa ni sawa kama tutakuacha bila kumpatia mwanamke darasa namna ambavyo mnaweza kuzungumza na mtoto katika ile hatua, pengine ni umri upi ambao sahihi, kwa sababu nyewe mnakuwa nao na mmesema mnaketi nao kuanzia umri akiwa na mwaka mmoja mpaka kuendelea. Ni njia zipi ambazo mnatumia kumweleza mtoto, pengine tukianza katika ukatili, lakini hawa ambao sasa ndo wanaelekea katika kukua, sasa wanakutana na mabadiliko katika miili, wanatoka hatua moja kwenda nyingine, huwa mnazungumza nao vipi?
Okay, sawa. Kwanza kitu ambacho mimi nimejifunza sana, kama nilivyokuambia toka 2017, kitu ambacho nimejifunza, watoto wana uwezo mkubwa sana. Wana uwezo mkubwa sana. Yaani ni kwamba wanakosa tu kuambiwa kwamba hiki ni kitu sahihi, kifanye, hichi sio kitu sahihi, usikifanye. Kwa mfano hapa kwenye kituo chetu, watoto wetu ni wadogo, lakini ukija ukiwakuta they are very confident, kwa sababu tumewajengea uwezo kwamba wanaweza wakaongea chochote kile as long as ni kitu kizuri, au wanaweza wakaongea chochote kile as long as wamekiona kwamba ni kibaya, yani kama kuprevent kisifanye nini, yani what is right, what is wrong wanafahamu. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtoto akijua kitu kipi ni kizuri na kitu kipi ni kibaya anaweza kufanya, lakini sasa atapata wapi? Ni sisi wazazi tunatakiwa kufanya nini? Kufanya hiyo kazi. Ninapenda kwa acknowledge kwamba sasa hivi wazazi labda tuko busy sana, lakini mimi nasemaga siku zote huwezi kuwa busy kwa mtoto wako. Ukiangalia schedule yako ya siku, kwa mfano labda wewe schedule yako ya siku ambayo unasema labda leo nitaamka nitafanya 1 2 3. Je, kwenye ile schedule umeweka hata kipengele tu kwamba labda naweza nikaongea na mtoto wangu au nitakuwa na muda na mtoto wangu? Tunajua kazi ziko nani, lakini mtoto nao ni sehemu ya majukumu yako, si ndio? Kwa sisi tunachokifanya hapa, tunawapa watoto wetu nafasi. Kwanza tunawapa taarifa Kwamba hichi ni kitu sahihi ukifanya, hichi sio kitu sahihi usikifanye. In terms of hata kwenye masuala ya kielimu hivyo hivyo, na tunakaa nao kupitia zile, kwa sababu siku za Ijumaa waga ni siku ambazo pia walimu waga wanakuwa kama wana break from ile academic, wanakuwa na nyimbo ambazo ni za kimorals, nyimbo ambazo zinawahamasisha kujijengea wao uwezo. Kwa mfano haya masuala ya ukatili pia kupitia hapa zile sexual abuse pia waga kuna nyimbo ambazo kabisa zimetungwa, this is my body, my body belongs to me, wanaimba. Kwa hiyo yani wamejengewa uwezo kwamba wanaweza wakafahamu kwamba ni nini wanatakiwa kufanya, nini ambao hawatakiwi kufanya, na ikitokea hivi wanaenda kuripoti kwa walimu kama wakiwa hapa, na wanaweza wakaripoti pia kwa wazazi wao.
Elizabeth, unadhani ni kwa kiasi gani hii elimu ya ukatili, makuzi kwa watoto hasa wanaoelekea kuwa vijana huko inapaswa iwepo, na unadhani ni kwa namna gani kituo sasa nyie, kwa sababu ndio mmeanza na naamini bado kwa Tanzania haijatokea kuwa na vituo vya namna hii, pengine na nyie ni wasaa wenu kutueleza kama mna mipango hiyo, kwa sababu kwa sasa ni Mbeya, labda mna mipango ya kufika mbali zaidi, kwa sababu watoto wako nchi nzima na unapoelimisha ukanda mmoja ukaacha wengine kidogo, utakuwa tuna malezi, unakuta huyu anajua hiki lakini yule hajui hiki. Ni kwa namna gani mtapiga hatua na kuwafikia wengine? Mna mipango gani huko baadaye?
Yeah, na nahisi ndio maana tumeamua kusajili foundation ili tupe mwanya mkubwa wa kuweza kufikia sehemu mbalimbali. Tumesajiliwa kufanya kazi Tanzania nzima. Kwa of course tumeanza na Mbeya kwa sababu ndio tuko based hapa, lakini naweza kusema kwamba tumeanza na hizi program za kufundisha watoto masuala ya ukatili, yani wafahamu like ukatili ni nini, aina mbalimbali za ukatili, zile early warning indicators, jinsi gani wanaweza kuprevent wao katika level yao, si ndio? Katika level, kwa sababu saa nyingine ukatili unafanyika mama, baba, jamii haipo, yupo mtoto. Kwa hiyo jinsi gani yeye kama mtoto anaweza kuprevent, lakini pia kwenye masuala ya ukuaji tuwaambie kwamba mnapitia hatua mbalimbali za ukuaji, hizi ndio changes ambazo mnatakiwa kuziexpect, mnaweza mkaziona. Kwa hiyo zikitokea msihofie, msiogope na vitu kama hivyo. Kwa hiyo programu yetu ya kufundisha watoto ya Teen Talk imeanza kwa Mbeya na tunafanya wakati wa holidays ili tuweze kuattract watoto wengine kutoka shule zingine wakati wa kipindi cha likizo ndefu mara nyingi waga tunafanya, lakini tuna mipango ya kuwa tunazunguka.
Na ndio swali langu nataka hapo sasa, kama mpaka likizo ndio nakuja, lakini kuna wakati misimu watoto wako shuleni, mna mipango ya kuelekea wakati wako shuleni na wengine wa mikoa mingine wakapata hii elimu?
Yes, of course tuna huo mpango na kwa Mbeya hapa tumeanza mazungumzo na shule. Of course kuna shule ambazo ni kubwa hapa. Tumeanza na baadhi ya shule. Of course sitataja majina kwa sababu bado mazungumzo yanaendelea ili tuweze kupata kibali, kwa sababu ili uweze kuongea na mtoto ni lazima upate kibali kutoka kwa mzazi. Kwa hiyo tumeshaanza kuongea na baadhi ya shule kubwa kubwa za hapa Mbeya ili waweze kutusaidia kwenye vikao vyao na wazazi, tuweze kwenda tuwape elimu wazazi, wakifahamu watupe kibali sasa, kwa sababu shule yenyewe inaruhusu, iliona ni jambo jema, lakini wakatuambia ni lazima tupate kibali kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo kwa Mbeya tumeshaanza hayo mazungumzo, tunafikiria kuwa tunazunguka kwenye shule hata kipindi ambacho watoto bado wapo shuleni, kwa sababu tunaamini kule pia tunaweza tukakuta wengi wengi zaidi.
Pengine Eliza, tueleze unadhani kwa Mbeya lakini hata kwingineko ambako umeshapita, wazazi wana huo mwamko wa kutaka watoto wao wafahamu kuhusiana na ukatili wa kijinsia?
Ya, kwa kweli katika hichi kipindi ambacho tumefanya kazi na wazazi, wazazi wengi hasa wale ambao unajua wazazi pia unaweza kukuta asione huo umuhimu ni kwa sababu pia na yeye hajui, yani hana hiyo taarifa, si ndio? Lakini wengi ambao wengi waga wana mwamko, wanasema bora nikiwaelezea, wengi wanasema bora mtoto wangu naye apate hiyo taarifa. Kwa wengi wanakuja. Kuna ugumu sana sana kwenye masuala ya tunapokuwa tunaongelea masuala ya ukuaji. Ndio hapo unaweza ukasema mtoto wangu mimi bado mdogo, yani mtaongea nini? Yani unakuta mzazi anakuja, naomba kwenye hapo kwenye ukuaji, naomba nione mtaongea nini. Kwa hiyo mnawapa, kwa sababu tuna ile guide.
Kwa hiyo wazazi wana hofu ya kuwaandaa watoto wao kujua ya mbeleni.
Kwa mfano tuone hapo labda kwenye mtaongea nini, kwa mfano ukuaji, labda msichana, msije mkaongea vitu ambavyo labda vikamuexpose zaidi. Yani wengi wanakuwa na hiyo worry. Tunasema sisi tunatumia mwongozo wa wizara, kwa sababu Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii pia ina mwongozo wake kwamba kwa mfano mtoto anapokuwa wa kiume na wa kike ni mabadiliko gani ambayo yanatokea na nini. Yani kuna lugha ambazo za kitoto kabisa zimeongelewa mle. Kwa sisi tunatumia ile guide.
Ambao ndio tunatumia kuongea na watoto. Kwa hiyo tunamuonyesha mzazi, akishaona akisema ah, okay, basi kama ni hivyo sawa, ongeeni. Kwa hiyo pia waga wako sensitive kwamba ni nini sana unaenda kuongea na yule mtoto. Kwa hiyo tunawaga tunawapa zile taarifa wazazi wote wanaoregister watoto, tunawaambia haya ndio material utakayotumia kuongea na watoto kuhusu ukuaji, haya ndio material utakayotumia kuongea na watoto kuhusu ukatili wa kijinsia dhidi yao. Kwa hiyo wengi wao wakishasoma yale material, kwa sababu yapo kwenye lugha kabisa ya kitoto, wanakubali na mwitikio unakuwa ni mzuri.
Najua awali ulituambia weekend mnamtazama sana mtoto kuliko mama ambaye ndo anamleta mtoto ama baba ambaye analeta mtoto, kwa sababu mnaamini nyinyi mnataka kumjenga mtoto vizuri. Wazazi nao mnawashirikisha vipi katika haya? Kwa sababu nyie mtakuwa mmeshafanya kazi yenu kwa maana ya kumweleza mtoto 1 2 3, lakini akifika nyumbani anakutana na lugha nyingine tofauti. Kwa hiyo unakuta mtoto anashindwa kuelewa. Sasa japo tunaamini mtoto huwa anamwamini mwalimu wake, kama si mwalimu basi ni huku nyumbani. Kidogo na tamani kujua ni namna gani na wazazi pia mnawajengea huo uelewa na uwezo wa kuyafahamu yoyote, ili mtoto anapofika nyumbani sasa aone kwamba nilichoambiwa na mwalimu na nilichoambiwa na mama vinaenda njia moja, sio mama anasema hivi au baba anasema hivi afu huku shuleni mwalimu aliniambia hivi.
Sawa kabisa, swali zuri kabisa. Na nahisi sisi kwa mfano toka tumeanza, tulianza kwanza kuwastadi watoto. Tukajifunza watoto wana changamoto nyingi sana ambazo zile changamoto ambazo tunaziona kwamba ni changamoto hasa za makuzi au hasa za ile kiukuaji zaidi, tuliona nyingi zina originate kutoka nyumbani, kwamba unaweza kukuta na sio nyumbani tu kwamba labda kwa makusudi, hapana, kwamba unaweza kukuta labda mama hafahamu kwamba nini anatakiwa kufanya. Kwa mfano tumeobserve sana kwa wale first time parents, yani wale wazazi ambao ni labda mtoto wa kwanza, wa pili, yani wale kwa mara ya kwanza, si ndio? Unaweza kukuta kwa mfano labda kwenye upande labda wa zile developmental milestone ambazo sisi tunaziangalia, labda mtoto labda katika umri labda wa miaka 2 labda alitakiwa labda hata ameanza kuongea ongea au kufanya nini, lakini unakuta labda bado anakuja haongei, hawezi kuongea, anakuja hata yani scribbling hajaweza ile, yani hajapata activities za kumsaidia kuna nini. Kwa hiyo tukagundua kwamba okay, kumbe hii ni changamoto ambayo mtoto anayo, lakini ni kwa sababu mzazi hana taarifa ya kwamba ni activity gani amsaidie kumpa mtoto akiwa pale pale nyumbani. Kwa mfano tunasema mtoto anachora sana, amechora sana ukuta, yani ile ni milestone yake ambayo anataka kudevelop. Ile utasikia mzazi analalamika, ah, yani amechora, ni milestone yake ambayo kwa mfano kama hutaki achore, mpe labda kuna madaftari, mpe penseli hapo, mpe crayon, yani achore kwa sababu ile
Na muelekeze kwamba hapa ndio unaweza, ndio sehemu sahihi na sio ukutani.
kwa sababu usipompa sehemu sahihi atachukua tu ile inamsukuma, yani atachora tu popote, si ndio? Kwa hiyo tunawaelimisha wazazi, tukishagundua, tulivyogundua tuliwaelimisha wazazi, waga tuna semina za wazazi kila tunapofunga. Hata sasa hivi itakuwepo tarehe 13 ambao tunawaelezea, ila tunakuga tumeangalia kwamba ni changamoto gani. Kwa hiyo tuligundua upande wa hizo developmental milestone, tunawaambia kwamba mzazi, mtoto wako anatakiwa kufikia 1 2 3 akiwa na umri wa mwaka fulani. Kwa hiyo kama ukiona hajafikia, yani tunawafundisha jinsi ya kuassess zile developmental milestone, alafu tunawaambia jinsi gani, intervention gani wanaweza kufanya kama mtoto wake hajafikia. Kwa mfano kama mtoto hawezi kabisa kushika kalamu na kuandika, kwamba ni activities gani unatakiwa uzifanye ili mtoto wako aweze kufanya nini, ile misuli ya mikono iweze kudevelop. Kwa pia tuna hizo, kupitia hizo semina tunawaeleza sana sana wazazi zile changamoto tulizoziona kwa watoto, hasa ambazo wao wanaweza wakazisaidia kuziaddress. Kwa hiyo kupitia hiyo elimu waga wanapata elimu, kwa hiyo tuna linki na hao wazazi kwa njia hiyo.
Eliza, muda wetu si rafiki sana, natamani naamini kuna neno natamani kulisema, lakini pia kuwakaribisha hata na wengine ambao bado hawajaona kwamba mtoto anatakiwa akue katika maadili haya ya misingi, lakini naamini hiki ambacho mnakifanya ni kwa ajili ya kulitengeneza taifa la kesho. Mtoto tunasema ni taifa la kesho, atapokuwa atakapojua haki zake, na naamini moja kati ya mnayofundisha ni mtoto kufahamu haki zake. Kwa atakapojua haki zake atawalinda na watoto wengine, lakini naamini kwa sababu nimeshasema mmesajiliwa kwa nchi nzima, hamtaishia tu nyanda za juu kusini, mtasogea na kule Dar es Salaam, lakini pia Katavi na kwingineko, ili watoto wakue katika maadili. Pengine wito wako kwa serikali, jamii, wazazi, walezi ambao wako na watoto pale nyumbani.
Wito wangu kwa serikali, jamii wote na walezi wote, kwanza wito wangu ni tuwapende watoto. Yaani ningeweza kusema najua wazazi tunawapenda watoto, lakini kikubwa ambacho Kwa wazazi sasa kwamba tunatakiwa kuwa na muda na watoto. Najua tuna a very busy schedule, lakini unaweza ukatenga hata siku moja. Okay, umeenda umechakalika huko, unaweza ukatenga kwamba sema labda mimi at least kwa mwezi naweza nikawa hata na hata wiki moja, si ndio? Au hata kwa wiki naweza nikawa na siku moja kukaa na watoto wangu, niwasikilize wana shida gani. Kuna maswali mawili ambayo unaweza kuuliza, labda ni nini umekifurahia labda leo ulivyokuwa shuleni, ni nini ambacho hujakifurahia. Ukimuuliza huyo mtoto kama kila siku unaweza kumuuliza, unaweza ukajikuta unajifunza vitu vingi. Nasema labda kuna moja mbili tatu sijakifurahia. Kwa hapo kwa wazazi nilikuwa nafikiria wajenge tu muda wa kuwa wanaongea na watoto wao na kuwa nao karibu, kwa sababu watoto pia wanapenda sana kuwa karibu na wazazi wao. Sema unakuta sometimes majukumu labda yanaweka pati. Kwa upande wa serikali na wadau, ningetamani tu kutoa wito kwamba tujitahidi katika, kwa mfano kwenye zile intervention ambazo zinahusu watoto, tujaribu kufanya kitu tunakiita child participation katika maamuzi, katika kila kitu, kwa sababu naamini watu wengi wanasema ah, huyu ni mtoto mdogo bwana, hawezi labda kufanya hivi, huyu ni mtoto mdogo. Lakini watoto tunasema umri si mwaka hadi miaka chini ya miaka 18, si ndio? Kuna wale watoto wa miaka 12, 13, 14, wale ni watoto wanajielewa, unajua, wana reasoning, they think, si ndio? Ukiwashirikisha labda kwenye intervention fulani wakatoa mawazo yao, unaweza ukajikuta umepata kitu. Lakini all in all, taarifa, intervention zote zinazo focus katika kuaddress changamoto za watoto lazima zifikirie kuwainform watoto kwenye hiyo changamoto. Kama tuna focus kwenye masuala ya ukatili, tutatengeneza miradi mingi ya kuzuia ukatili, lakini kama mtoto hajui ukatili ni nini, maana ya ukatili, unaweza ukajikuta hatupati taarifa kwa sababu yeye ndo anayefanyiwa ukatili na sometimes hatu.
Na hajui kama ni ukatili, kwa hiyo anaendelea tu kuishi.
Yes, kwa mimi nahisi huo ndio wito wangu tu, labda tujaribu hiyo nani ili tuweze kuona, kwa sababu kwa kweli watoto wakifanyiwa ukatili waga ina affect sana sana sana. Yeah.
Eliza, asante sana kwa wakati wako na naamini mtaendelea kuwalea vyema watoto wa Kitanzania wanaokuwa huko wakiwa na maadili mazuri kabisa. Tujenge Tanzania iliyo imara kwa watoto waliokuwa na utimamu zaidi.
Nashukuru sana Shamim, tunawashukuru sana kwa kuja WeCare. Asanteni sana na karibuni tena next time.
Mtazamaji wa TBC1, pasi na shaka umeyapata mengi kutoka kwa Bi Elizabeth Maganga ambaye yeye yupo katika kituo cha WeCare na ndiye mwanzilishi darasa huru ambalo umelipata hii leo. Tenga muda wako mama, lakini hata wewe baba ukirudi nyumbani, naamini pilika pilika ni nyingi sana, lakini pata hata dakika moja mbili, muulize mtoto maswali rahisi tu ambayo tumepewa hii leo. Umeshindaje ama umefurahia nini huko ulikotoka? Inawezekana kuna mengi anayapitia ambayo ameyabeba mtoto. Unashangaa unakaa na mtoto ndani, kumbe tayari ana vitu vingi amevibeba ambavyo vinamwathiri katika ukuaji wake, hasa katika saikolojia yake. Asante kwa kuwa nasi, asante pia Elizabeth kwa kutukaribisha hapa Mbeya. Mtazamaji, mpaka wakati mwingine tutakuletea BIMASHADA nyingine tukiwa na nani, naamini utaendelea kuungana nasi ili kupata mengineyo mengi kuhusiana na yale ambayo wanafanya wanawake. Mimi ni Shamimu Mlacha, uwe na wakati mwema.